Visa ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametusimulia ndani ya kitabu chake kitukufu. Mara nyingi utaona mtu anasoma kisa katika kitabu fulani kujifurahisha, ama pengine yuko mahali anaona kwamba avute ule muda kwa kusoma visa kama vile. Lakini unaposoma kisa ndani ya Qur'ani ni tofauti na kisa kingine chochote. Kisa ambacho kimezungumzwa ndani ya Qur'an laha ahdafun kabiratun jiddan. Kisa hiki kina malengo makubwa, na visa ambavyo vimo ndani ya Qur'ani malengo yake ni daurun tarbawi. Allah Subhanahu wa Ta'ala amevizungumza visa vile ambavyo ndani vina malezi ya imani na kuna mafunzo makubwa na kumjenga mu'min kuwa na thabat katika maisha yake. Katika surati Hud Allah Subhanahu wa Ta'ala aya 120 anasema, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Yani kila tunachokusimulia katika visa vya manabii, ma nuthabbitu bihi fuadak, lengo ni kuthubutisha moyo wako, kupa uvumilivu na subra na utulivu. Alafu vile vile yanayozungumzwa ni maneno ya haki na ni mauidha na ukumbusho kwa wale walioamini. Kwa hivyo ni visa vyenye faida. والقصة التي بدأ الله سبحانه بها قصص القرآن الكريم هي قصة آدم أول الخلق. Kisa cha kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala alichokisimulia ndani ya Qur'ani mwanzo ni kisa cha baba yetu Adam ambaye ndiye mwanadamu wa kwanza. Kisa hiki amekizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati al-Baqara aya ya 30, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Mwanzo wa kisa cha Adam Allah Subhanahu wa Ta'ala alitueleza mazungumzo haya, wa idh qala rabbuk, ay udhkur liqaumika ya Muhammad ma qalahu rabbuka sahibu al-in'am wal-ikram, waeleze wafuasi wako Muhammad, umma wako, habari kubwa, kisa muhimu alichokizungumza, alichokisimulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola wako mtukufu, alipoambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitaumba nimweke katika ardhi kiumbe ambaye atakuwa khalifa. Hivi ndivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotufungulia usimulizi wa kisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala habari hii alikuwa anawapa malaika. Man humul malaika? Hapa wametajwa malaika. Malaika hawa ni kina nani? Kama tunavyoelezwa kupitia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kauli za ulama, malaika ibadul mukramun, ni viumbe watukufu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaumba. Wahum umaru samawat, na malaika hawa Mwenyezi Mungu amewaweka katika mbingu zake, wao ndio wanaoishi katika mbingu. Wa adaduhum la ya'lamuhum illa Allah, na idadi ya hawa malaika anayejua idadi yao, wingi wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna anayejua kwamba malaika hawa ni kiasi gani. Malaika ni wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anawaeleza masahaba, anawaambia atat as-samaa wa huqqa laha an ta'itta ma min mawdhi'in qadam illa wa fiha malakun qa'imun aw raki'un aw sajid. Yani mbingu kuna wakati zimetoa sauti ya kulemewa na ule uzito. Kama mtu anapobeba kitu kizito unasikia mbavu zake au sauti ya ule uzito alobeba. Mtume anasema hakuna sehemu iliyo na nafasi ya unyayo ila kuna malaika yuko pale amesimama au amerukuu au amesujudu. Kwa malaika hawa ni wengi kweli kweli. Malaika hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba, wahum asnaf, wako hali tofauti, wana maumbile yao tofauti. Amezungumzia Allah subhanahu wa ta'ala maumbile ya malaika katika surati Fatir kwa ufupi. Anasema Allah, alhamdulillah fatiri samawati wal ard ja'ili almalaikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuwa yeye ndiye mwenye kusifika mbinguni na ardhini. Ja'ili almalaikati rusula, amewaumba malaika na akawafanya wao ni watumishi wake, ni wajumbe kwa kazi mbalimbali. Malaika hawa amewaumba Allah namna gani? Uli ajriha, malaika hawa wana mbawa. Mathna, kuna wale wenye mbawa mbili, wa thulatha, wengine wana mbawa tatu, wa rubaa, na wengine wana mbawa nne. Hapa Mwenyezi Mungu amegusia kwa ufupi, yani malaika wako tofauti. Aqalluhum sahib janahain, yule ambaye ana umbo dogo kabisa katika malaika ni yule ambaye ana mbawa mbili na kuendelea, hata tasila ila 600 janah. Malaika hawa wanatofautiana maumbile yao na ukubwa wao, mpaka utafikia kuna malaika ambaye ana mbawa 600, wa huwa Jibril alayhi salam, na huyu ni Jibril alayhi salam. Hal hunaka man yazidu ala dhalika? Allahu a'lam. Kujua kwamba yuko zaidi aliye na mbawa 600 kumshinda Jibril alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayejua. Huyu ndiye malaika tulielezwa ambaye ana umbo kubwa kabisa kushinda wengine. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala hapa alikuwa anazungumza, anawapa habari hii malaika. Wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ard khalifa. Na isieleweke kwamba mazungumzo ya Allah subhanahu wa ta'ala anna Allah subhanahu wa ta'ala yastashiru ahadan fil khalq, ni makosa kuchukua dhana kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kuna yoyote ambaye huwa anamshauri au hutaka ushauri katika viumbe vyake. Allah subhanahu wa ta'ala yuko peke yake na mambo yake anajiamulia nafsi yake, hashauriani na yoyote. Mazungumzo haya yaliyokuja hapa, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, hayakuwa ni mashauri baina ya Allah na malaika. Kuna vitu vitatu katika lugha, kuna khabar na kuna ardh na kuna amr. Al-ardhu ni kama vile Allah anavyotueleza katika surat Al-Ahzab, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal-ardi wal-jibal faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Hapa Mwenyezi Mungu anatuambia inna aradna al-amanata. Amana ni takalif, zile sheria, sala, saum na amri zingine za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alizielekea mbingu akaziuliza, je, wewe uko tayari mbingu kubeba amri hizi, iwe ni amana, utatekeleza amri hizi? Mbingu zilijisikitikia nafsi yake, mbingu zikakataa kubeba amana ile. Kisha Allah akaelekea ardhi na majabali. Allah anatuambia fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha. Vyote hivi vitatu, mbingu na ardhi na majabali, vilikataa na kuona kwamba ni jambo zito sana. Kwa hivyo hii ni ardhi, hii si amri. Haiwezekani mbingu zikatae na ardhi zikatae, bali Mwenyezi Mungu alikuwa anauliza nani yuko tayari kubeba amri hizi, achukue amana hii. Kwa hivyo hii ni ardhi.
Alafu amri, anapoamriwa kiumbe yote lazima afanye hivyo. Mwenyezi Mungu alipozungumza na mbingu na ardhi, qalata ataina ta'iin, mbingu zile zile ambazo kule abaina zilitii amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu alipoamuru ardhi wakati wa Nabii Nuh, ya ardhu blai ma'aki wa ya samau aqli'i, amri iliamriwa imeze ardhi, iliamriwa imeze yale maji na mbingu izuie maji, na pale pale ilitia amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ama hii iliyoko hapa ilikuwa ni habari Mwenyezi Mungu anawaeleza malaika, amrun mufraghun minhu, ilikuwa ni jambo Mwenyezi Mungu ashalipitisha. Allah subhanahu wa ta'ala tangazo lake ni kwamba ataumba kiumbe aweko katika ardhi, awe ni khalifa. Hapa ni kuonyesha malaika tayari walikuweko, wametangulia kuumbwa kabla ya kiumbe huyo ambaye atakuweko. Awwalu ma khalaqa Allahu min alkhalq arshuhu alkarim. Allah subhanahu wa ta'ala alichotangulia kukiumba kwanza katika viumbe vyake, Allah aliumba arsh. Thumma khalaqa alma, alafu Allah subhanahu wa ta'ala aliumba maji, na ndio anatueleza katika surati Hud, wa kana arshuhu ala alma, arshi yake ilikuwa juu ya maji. Thumma khalaqa alqalam, alafu baadaye Allah akaumba kalamu. Thumma khalaqa al-lawha al-mahfuz, alafu Allah subhanahu wa ta'ala akaumba al-lawh al-mahfuz. Thumma khalaqa min nuri al-arshi al-malaika, alafu Mwenyezi Mungu akaumba kutokana na nuru ya arsh viumbe hawa ambao ni malaika. Kwa hivyo malaika khuliqu qabla Adam, waliumbwa kabla ya Adam alayhi salam. Kwa hivyo walikuweko zamani. Allah anawaambia kwamba katika ardhi naumba kiumbe mwingine ambaye atakuweko kule, ataishi katika ardhi. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alimpa jina, alimuita khalifa. Nini maana ya khalifa? Neno khalifa katika lugha, la yakunu alkhalifatu illa man kana qablahu, hawezi kuitwa khalifa yoyote yule ila awe kuna mwenziwe aliyemtangulia. Mathalan, Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa huwa alladhi ja'alakum khalaifa al-ard, yeye ndiye aliyewafanya nyinyi wanadamu khalaifa al-ard, yani wenye kupishana kutawala ardhi hii na kuishi katika ardhi. Ni kwamba kila baada ya karni kuna kuja watu wengine, baada ya kizazi kuna kuja kizazi kingine, kizazi hiki kinakuwa ni khalaif, wamekuja baada wale wenzao. Kwa hivyo Allah anaposema inni ja'ilun fil ardi khalifa, itabidi tuulize kwamba man kana fil ardi qabla hadha almakhluq, ni nani alitangulia mwanzo kabla ya huyu atakayeumbwa ambaye anakusudiwa Adam alayhi salam? Jawabu ni kwamba Adam ambaye ataumbwa aje katika ardhi, makhluqun yakhlufu aljinna, ni kiumbe ambaye anakuja baada ya mwenziwe alikuwa anaishi ambaye ni jini. Kabla ya Adam kana fiha aljan, mwanzo walikuweko majini wanaishi katika ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika surat al-Hijri anasema waljanna khalaqnahu min qabl min nari samum, na hawa majini tuliwaumba min qabl, ay min qabli Adam, kabla hajaumbwa Adam wao walikuweko katika ardhi na wao wameumbwa na moto. Majini hawa waliishi katika ardhi, irtakabu almubiqat, walifanya madhambi mengi, makosa mengi. Safaku dima, wamemwaga damu. Waqatalu alabriya, wakaua watu wasiokuwa na hatia, wakaua viumbe ambao walikuwa hawana hatia. Waathu fil ardi fasadan, na walieleza ufisadi mwingi katika ardhi kwa muda mrefu sana. Allah subhanahu wa ta'ala alipochukizwa na tabia ya hawa viumbe, ba'atha Allahu ilayhim almalaika fataradathum, Mwenyezi Mungu akatuma jeshi, akawatuma malaika wakawafukuza hawa viumbe kutoka kwenye ardhi ila albihar wa ila alafaq, wakakimbilia kwenye bahari, wakakimbilia maeneo ambayo watajificha kwenye maficho ambayo wao wamejaliwa kujificha kule. Wa ukhidha amiruhum asiran wa humila ila samawat, yule kiongozi wao alichukuliwa mateka na malaika wale, akabebwa akapandishwa mbinguni, akapelekwa na malaika hao, akaenda katika mbingu. Fadakhala maa almalaika, alipokwenda mbinguni akawa ametangamana na malaika. Wa hadha huwa sirru dukhuli iblisa maa almalaika, hii ndiyo siri ya Iblis kupatikana katika kundi la malaika. Kwa hivyo alibebwa akapelekwa kule, akawa anaishi katika mbingu na malaika, akawa yuko pamoja mbinguni maa almusabbihin yusabbihuna al-laila wan-nahar la yafturun, viumbe ambao wanafanya tasbihi usiku na mchana, wanafanya ibada. Falamma dakhala ma'a almalaikati ihtada, ulama wanasema alipotangamana na wale malaika alibadilika huyu kiumbe, huyu jini alibadilika, ule ubaya alikuwa nao akawa mtu mzuri, kwa sababu ya baraka ya kutangamana na watu wema, kutangamana na watu ambao ni wasafi, hawamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye akapata hidayah, akawa mtu, akawa kiumbe mzuri sana. Na ulama wanasema man sahaba qauman 40 yawman udda ma'ahum, atakayejaliwa kusuhubiana na watu siku 40 anahesabiwa miongoni mwao. Na dalili ya haya maneno, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayejaliwa kuwahi sala za jamaa 40 yawman la tafutuhu takbiratu alula, hapiti na takbira ya kwanza, kutibat lahu bara'atan, anaandikiwa uokofu aina mbili, bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq. Uokofu wa kwanza ataokoka na moto, na wa pili anaandikwa kwamba huyu ameokoka na nifaq. Ambaye atawahi sala za jamaa 40 yauman, kila sala anafunga sala yake nyuma ya imam baada takbiratul ula, anapata baraatan. Kwa hivyo huyu kiumbe alipotangamana na malaika akawa anaishi na wao, akawa mtu mzuri, akawa kiumbe mzuri, akaishi na wao. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza habari hii kwamba ataumba kiumbe awe ataishi katika ardhi. Kwa hivyo ni kwamba kiumbe atakayeumba, al-aslu an yakuna fil ardh, maisha yake asli ni kwamba ataishi katika ardhi. Tukome hapa insha Allah, tutakuja kuendelea siku nyingine kisa chetu insha Allah. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.